Watu wamezibaa hawataki kuja.
Mume wangu, yaani mimi tangu nimejifungua hujai kumbeba mtoto wangu hivi, eh? Leo mtoto wa mtaani unambeba tu hivyo, unaichukuliaje hiyo? Kwamba unielewe ninachokiongea au?
Yaani kubeba mtoto kuna hasara gani?
Yaani mtoto wangu ambaye tumezaa mimi na wewe, eh? Hujai kumbeba hivi? Sijai kukuona hata siku moja unafanya hivi mwanao. Leo hii mtoto hata unabeba hivyo.
Mtoto hajakusumbua.
Wewe njoo, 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 njoo. Sogea hapa. Changamka bwana. Beba mtoto.
Baki hapo hapo.
Sikia we mwanamke, huyo mtoto kama hauna baba akumpa, samahani kwa mume wangu, unanielewa? Lakini
Hivi wewe mwanamke unajiamini nini mpaka kunifuata hapa nyumbani kwangu? Yaani unakuja tu unapiga piga makelele kwenye nyumba za watu, haujui upo kwenye himaya ya nani, afu unanianza kunipiga piga makelele. Hey, ukinigusa hakikisha balozi anajua.
We dada, jishikilie. Mimi niko hapa kwa ajili ya mume wangu tu, sijakufuata wewe. Upo? Hey. Na wewe mwanaume, kwanza naomba unipe tofauti ya mwanamke mweupe na mweusi. Jesus! Maana sielewi, umemng'ang'ania sana ukilaza.
Unataka kujua tofauti yake?
Ndiyo.
Sawa. Naam. Ah, subiri kidogo, kuna kamzozo hapa nyumbani nakamalizia, nakuja muda si mrefu. Unasema?
Mumeo keshaondoka, wewe unasubiri nini hapa? Keshaenda mumeo, unasubiri nini hapa?
Dada, nitakufumua wewe.
Hey, takufumua wewe, labda wewe una undugu na balozi. Niguse. Nenda bwana.
Goodbye.
Angenigusa aone. Watu wengine kuharibiana siku tu.
Emotional damage.